Hii filamu inazungumzia wapenzi wawili wenye imani mbili tofauti za dini walioamua kuishi pamoja bila kujali imani zao. Japo walipitia matatizo mengi, lakini walisimama imara aisee. Sasa wakati naelezea hii filamu, naomba mnivumilie kama nitatamka maneno tofauti kabisa na vile ambavyo yanatakiwa kutamkika kwa mujibu wa dini. Filamu inaanzia nyumbani kwa Imam Suleiman. Familia yake imeshika dini haswa, muda wote anafanya swala kama inavyohitajika. Imam Suleiman ana rafiki yake wa karibu sana anaitwa Usman. Urafiki wao umepelekea kuanzishwa kwa kampuni ya pamoja inaitwa Belusman. Sasa na mtendaji mkuu wa hiyo kampuni ni huyu mchizi hapa anaitwa Hamza. Huyu ni mtoto wa Imam Suleiman Bello. Mzee Usman akasema, Hamza una kila kitu, elimu, heshima na nafasi ya juu. Sasa wakati umefika muoe mke wako. Mzee Usman ana binti anaitwa Aisha. Mara zote anatamani Hamza amuoe binti yake ili waendeleze urafiki baina ya hizi familia mbili. Lakini Hamza na mwanamke wake mwingine kabisa ambaye anampenda kishenzi, tofauti na Aisha. Hapa ni kama analazimishwa tu hivi. Huyu mzee ni mchungaji wa kanisa moja kubwa sana hapa mjini, anaitwa Pastor Enoch. Kwa hiyo vijana wake wakitaka kuoa lazima waje kupata baraka kwa mchungaji. Mama akawataka maombi yawe kama oksijeni kwao, wasiishi bila maombi. Mwisho washikaji wakapata baraka kutoka kwa mchungaji aisee. Basi maombi yalikuwa mengi mno. Huyu bibia hapa anaitwa Ifuna Yomeri, ni mtoto wa Pastor Enoch. Amekuja na furaha kishenzi baada ya jina lake kutoka kuwa anatakiwa kwenda kufanya Fred kwenye kampuni ya Belusman. Mama akasema amepelekwa kwenye kampuni kubwa ili apate connection. Mama akampa hongera nyingi sana mwanae pale na nini. Wakati wanasherekea, Pastor Enoch naye akarudi kutoka kanisani. Akaambiwa mwanae amepelekwa kwenye kampuni la ujenzi la Belusman kufanya field huko. Mzee akafurahi kishenzi yani kusikia hizi habari. Anaona mwanae ameketishwa katikati ya wakuu. Pale pale mzee akamwaga maombi mengi mno ya shukrani kwa Mungu kutokana na kile ambacho alikipata mwanae. Siku ya kwenda kuripoti kazini kwa mara ya kwanza, wazee wakamweka mikononi mwa Mungu kijana wao na nini ili akafanikiwa huko anakoenda. Kisha kaanza safari ya kuelekea huko. Sasa kuingia kwenye kampuni ya Belusman sio rahisi hivi. HR akahisi pengine Ifunayo kuna mtu anajuana naye huko juu, lakini Ifunayo akagoma. Akasema alifuata hatua zote za maombi mtandaoni. Kinachofikirisha zaidi sio urahisi wa kupata Fredi hapa, lakini Ifunayo ni Mkristo na ametoka mashariki na anaenda kufanya kazi kwenye ofisi ya CEO, yani kitengo nyeti kabisa. Sio kitu cha kawaida hiki, maana hii kampuni inaongozwa kwenye misingi ya Kiislamu. Kumruhusu mtoto wa Kikristo akae pale inakuwa ni noma sana. Kila mtu anashangaa inawezekana vipi Mkristo akawa msaidizi wa CEO kwenye hii kampuni. Wanahisi kuwa kuna namna hapa sio bure. Ifunayo Mary Enoch pamoja na Hamza Suleiman Bello ni wapenzi wa muda mrefu sana. Hata ujio wa Ifunayo hapa umechangiwa kwa asilimia kubwa sana na Hamza Bello. Mchizi anataka nyama yake afanye nayo kazi na nini, ndio maana akamtaka afanye kazi kwenye ofisi yake. Ndio maana wafanyakazi wengine walishangaa, inawezekana vipi Mkristo akafanya kazi kwenye ofisi ya CEO kwenye kampuni ambalo linaongozwa kwa misingi ya Kiislamu? Noma sana hii. Jioni aliporudi nyumbani, kila mtu akataka kujua siku ya kwanza kazini ilikuwaje kwa Ifunaya. Akasema ilikuwa siku nzuri sana, watu wa pale ni wakarimu mno na wamemkaribisha vizuri sana. Mama akataka kujua amepangiwa kazi kwenye ofisi gani aisee. Akasema atakuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya CEO kama msaidizi wake binafsi wa karibu. Mama akamtaka iwakilishe vizuri familia yake huko. Kwa hiyo huyo CEO ni mwanamke au mwanaume? Mwanaume. Ameoa? Hapana, hajaoa, si ndio? Ni Mkristo? Ni Muislamu. Mama akaona hili ni tatizo sasa. Enoch, umesikia hilo? Mzee akasema amesikia. Mzee akamtaka azingatie kazi, asiwe msumbufu na asijadili mambo ya dini. Akimaliza kazi basi arudi nyumbani tu. Hamza na dada yake anaitwa Zainabu wanapendana sana hawa, na kama haitoshi Zainabu kafanya kazi kubwa sana hadi Hamza na Ifunaya wakawa wapenzi. Alipopewa taarifa za Ifunaya kufanya kazi kwa kampuni ya Belusman alifurahi kishenzi unaambiwa. Akasema kesho ataenda ofisini kumuona. Sasa Ifunaya na Zainabu walikuwaga marafiki tangu zamani. Kwenye urafiki wao ndo Hamza akakutana na Ifunaya ise. Noma sana hii. Zainabu ikabidi aulize, vipi kuhusu Aisha? Maana Alhaji Usman na Imam Suleiman wamepanga ndoa huko. Hamza akasema hayo hayamuhusu hata kidogo, maana moyo wake kuna mtu anampenda ambaye ni Ifunaya na ndiye atakayekuja kumuoa. Upande wa pili wakati wanakula, mama akasema jana alipigiwa simu na mke wa mchungaji Filipo. Akasema mtoto wake wa kiume amerudi kutoka UK. Ni kijana mzuri, ana muonekano mzuri, lakini pia ni mchungaji mdogo na ana misingi mizuri sana. Mzee, kwa hiyo unapendekeza nini? Tunasema kuwa umefikia umri wa kuolewa, umemaliza shule, sasa hivi unafanya kazi, hebu angalia muda unavyokimbia. Lakini hata hivyo sio mashindano haya, ni kitu ambacho haupaswi kabisa kukiahirisha. Mary akasema anataka azingatie mwaka wake wa service kwanza, ndio inaweza kusubiri. Wazee wakasema hawamlazimishi kufanya hiki kitu, bali watamwombea yeye pamoja na mwanaume ambaye ameandaliwa kwa ajili yake. Noma sana isee. Hamza leo akampa zawadi ya gari Ifunaya. He, bibia kuamini kabisa ise, inawezekanaje hii? Kwa hiyo kuanzia leo hatapanda daladala wala pikipiki tena. Medi alishukuru kishenzi unaambiwa. Sasa mzee alipofika nyumbani akashangaa kishenzi gari la mwanae. Haelewi nini kinaendelea hapa. Ifunaya chukukanma Mary Okoye. Ni ya nani hii? Mary akasema ni ya kwake. Yako? Ndiyo, nimepewa ofisini kwa wafanyakazi wanaofanya kazi za nje ya ofisi. Mzee akaishiwa pawa kabisa. Ikabidi wazungumzie ndani kwanza hili swala, maana anaona miujiza tu hapa. Huyo mchizi hapa anaitwa Christian, ni binamu yake Ifunaya Mary. Wanapendana kishenzi yani Siri zote za Mary anazijua mchizi. Hapa amekuja Lagos kusalimia kidogo aisee. Mzee akasema Mungu ametenda makubwa sana leo. Mwanao sasa hivi amepaki gari nje. Hii ikawa ni furaha ya familia sasa. Ha? Kuna familia akifanikiwa mtu mmoja tu, yani ni kama wote wamefanikiwa. Huyu anaitwa Aisha, ni mwanamke ambaye anatakiwa kuolewa na Hamza. Yani Zainab anajua kabisa Hamza hawezi kumuoa Aisha, lakini anampa moyo tu. Nikwambie tu kwamba anayejua kuwa unaolewa au hauolewi ni wifi au mashemeji. Jaribu kukaa nao vizuri hao watu, watakwambia kila kitu. Leo Aisha amekuja kushtaki kwa mama yake Hamza kuhusu tabia za mchizi, maana mchizi amekuwa hamjali kabisa bibie. Mama akasema Hamza ni mtu mzuri sana, unaijua kazi yake ilivyo, kampuni inamhitaji sana siku hizi. Zainab akasema inawezekana yupo kwenye pressure ya miradi mipya, bila kuwakosea heshima, miradi haiwezi kuchukua miezi mingi vile. Mzee wangu anamiliki nusu ya kampuni ya Berusman. Kama Hamza akiamua leo kuomba mapumziko ya mwezi mzima, hakuna atakayemzuia. Zainab akasema inawezekana kuna mambo yake binafsi tu yanambana. Zainab akatoka nje ili aongee na simu. Aisha kinachomuumiza ni kama anapambania penzi kwa mtu ambaye hamtaki kabisa, yuko busy na maisha yake tu. Mama akasema ataongea na mwanae usiku wa leo. Pale pale Hamza kaingia. Mama akasema anataka kuongea naye, lakini mwana akawa amesepa, hana muda kabisa na Aisha isee. Aisha akamfuata Hamza chumbani kwake. Hamza akasema kabla hujasema chochote, sipo tayari kwa hayo mambo. Ndio nini sasa? Umekuwa ukisema hivi kwa muda mrefu sasa. Shida ni mimi au kuna kitu nimekukosea? Uzuri wangu hautoshi au sikuvutii au kuna mtu mwingine? Mchizi alikuwa kimya tu. Kama unaye mwingine unaweza kumuoa pia. Hata Qur'ani inasema unaweza kuoa mwanamke zaidi ya mmoja kiasi chochote unachokitaka, wawili, watatu, wanne, sioni tatizo liko wapi. Aisha, najua Qur'ani inachokisema, najua inachosema kuhusu udhalimu. Ndio maana mimi binafsi siwezi kuoa wanawake wawili, watatu au wanne, kwa sababu nitatakiwa wote ni wajali sawa. Nimechagua amani. Unamaanisha nini Hamza? Kwamba siwezi kukupa amani? Kwani nimekukosea nini? Tatizo sio wewe, naweza kukuuliza? Aisha akakubali. Unanipenda? Aisha akakosa majibu aisee. Mchizi akajua hichi anachokifanya ni kwa ajili ya familia na sio upendo wa dhati ambao unatoka moyoni. Noma sana aisee. Alhaji Usman leo akaja na hasira kishenzi nyumbani kwa Imamu. Anataka kujua kinachoendelea kati ya mwanaye na Hamza, maana Hamza amekuwa akikwepa suala la sherehe ya uchumba ya Aisha. Imamu akasema Hamza ni mtu wa mipango sana. Mipango gani hiyo? Ndoa sio mradi. Mimi na wewe ndo tunajua huu muunganiko na maana gani kwa ajili ya familia zetu, mwendelezo wa urithi, muunganiko wetu sio wa biashara tu, ni kuhusu jina na heshima kwenye huu mji. Alhaji, au kuna kitu cha kiafya kinamsumbua mwanao na hawezi kuoa? Unamaanisha nini? Kuna kitu hakipo sawa kwake labda hadi asioe? Imamu akacharuka hapa, akasema hakuna kinachomsumbua mwanaye, ni mzima kabisa wa afya. Shida nini sasa? Mwanaume wa umri wake hawezi kuamua kama anataka mwanamke au hataki. Suleimani, watu wanaongea msikitini, watu wanaongea hata kwenye biashara, watu wanaongea kwenye jamii, watu wote wanatusema sisi. Mzee akasema watu hawawezi kuelewa, Hamza yuko tofauti sana na watu, anafanya mambo yake kwa utaratibu na sio mihemko. Usmani akasema kama Hamza akiendelea hivi ataondoa hisa zake zote kwenye kampuni, maana hawezi kuangalia familia yake inadhalilishwa hivi. Basi bana, mzee akaja kukaa na mwanaye hapa ili azungumze naye vizuri. Akasema Alhaji Usman alikuja hapa na hasira mno, umemfanya binti yake akusubiri kwa miaka mingi sana. Hamza akasema hawezi kumwoa mtu ambaye hampendi. Upendo lini? Upendo ulikuwa sababu ya ndoa? Ndoa ni heshima ya familia, majukumu na urithi. Hamza akasema amejitolea sana kwa ajili ya hii familia, ni wakati wa kujipambania mwenyewe sasa. Unaongea kama una akili kuliko watu wote. Mchizi msimamo wake ni ule ule, hawezi kumwoa Aisha maana atakuwa anajidanganya mwenyewe tu. Mzee akasema yeye amemaliza kuongea, maana asikilizwi, labda atawasikiliza mama zake, lakini yeye kashamaliza ya kwake. Mama akamtaka mchizi kama vipi aoe wanawake wawili, haina shida, atampenda Aisha akiwa kwenye ndoa tu, lengo atoe aibu ambayo ipo mbele ya familia yao. Hamza akasema maamuzi yake ni kuoa mwanamke mmoja tu na atamoa Ifunaya. He, noma sana hii. Sasa leo Hamza akamwomba Ifunaya kama vipi waongozane kwenda kuangalia mradi wanaosimamia. Itakuwa nje ya mji na watakaa huko kwa siku 3. Kwa hiyo inabidi Ifunaya akawaaga wazazi wake kuwa ana safari ya kikazi ambayo itamfanya kae kwa siku 3. Mama akasema hivi ndio inavyoanza safari za kikazi kisha vikao vya usiku, kwani hawajaona wasichana wengine ofisini? Mzee akasema Biblia inaeleza namna ya kuepukana na uovu. Mzee, naelewa, lakini hii ni safari ya kikazi, bosi wangu ana misimamo sana na huwa hatanii. Lakini mama naamini kabisa huko anakoenda lazima tukio la kutisha litokee tu. Mary akasema atakuwa makini sana huko aendako. Mama akamtaka awe na pesa yake na nini, kama kuna chochote kitatokea basi apande gari arudi nyumbani. Mama, nitakuwa nakupigia kila siku jioni, sawa eh? Mama akasema chochote kitakachomtokea basi ataagiza moto wa Roho Mtakatifu kafanye kazi huko. Yaani shangazi, unavyoongea maombi yako ni kama mabomu ya atomic hivi. Basi vicheko tu hapa ndani. Mary na Hamza wakasafiri pamoja kuja Kaduna. Washikaji upendo wao umeanzia zamani sana, tangu Mary akiwa shuleni. Mchizi alikuwa anamfuata kwenda kula bata ise. Leo Aisha akapewa ukweli Yanaendelea ofisini na Hadiza. Akasema tangu Hamza amemwajiri PA mpya, amekuwa busy sana siku hizi. Aisha akashangaa, PA gani huyo? Kuna msichana wa Kikristo mmoja hivi anaitwa sijui Mary nani huko. Jina la pili mimi silikumbuki. Ana akili sana na ni mzuri mno. Kuna kitu gani cha ziada hapo? Ndio tunajaribu kuchunguza. Hamza hajawahi kusafiri mwaka huu, lakini ghafla tu amesafiri baada ya huyu msichana kuja. Ameenda naye Kaduna wiki hii. Aisha hakuamini kabisa. Hey, amekodi nyumba kabisa pale Royal City Suite. Aisha anaijua hiyo hoteli. Hadiza akasema, nasikia hii safari sio ya kikazi, ni binafsi. Una uhakika na haya mambo? Hadiza akasema yeye ni HR hapa, anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Upande wa pili kwa Hamza ameandaa surprise ya kutosha tu kwa mpenzi wake, ikiwemo hii hapa. Mchizi anataka ndoa kwa Ifunaya. Hey, sasa familia ya imamu itakubali kweli? Na vipi familia ya mchungaji itakubali kwenye hili swala? Ha? Hebu tusubiri na tuone. Lakini Hamza hajali nini familia yake inasema, hajali urithi wako utakuwaje, lakini anataka kuishi maisha yake yote na Ifunaya Mary. Ifunaya Mary Okoye. Kisha akapiga goti kuomba uchumba hapa. Ifunaya naye akakubali mazee. Safari ya penzi la hawa ndege wawili likazidi kunoga mazee. Noma sana isee. Licha ya familia zao kutokuwapa sapoti, lakini Christian na Zainabu wanawapenda sana na wanawapa sapoti mno. Hata walipoona pete ya uchumba basi walienjoy kishenzo na mbiwa, wakawapa pongezi nyingi mno na nini vitu kaizo mtu wangu. Waliporudi nyumbani, Zainabu akataka kujua wazee wakijua kamvisha pete ya uchumba Mkristo itakuwaje. Hamza akasema yeye hajali hilo, anachokijali ni moyo wake tu. Zainabu akasema atakuwa naye bega kwa bega. Hamza akataka hili libaki siri kati yao aisee, asiseme kwa mtu mwingine yoyote yule hadi muda utakapofika. Penzi la Hamza na Ifunaya likawa shata shata hadi ofisini mazee. Lakini bibie pete huwa anaivaa akifika ofisini tu, akiwa nyumbani hawezi kuivaa maana wazazi wake hawana hizi taarifa. Wakiwa wamekaa hapa, akaingia Aisha akawafuma anatekenyana hapa. He, alipomtazama Ifunaya akaona pete mkononi mwake. Hey, alipiga kelele kishenzi unaambiwa. Kumbe mwana kamvisha pete mwanamke mwingine hapa. Hey, ye, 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 ye. Sisi tumechumbiana, kwa nini umemchumbia na yeye? Huyu ni Mkristo, anaelewa mambo ya mitala, au ni mpagani ambaye umemchukua huko njiani? Umeniaibisha kwenye ofisi nzima, umekuwa ukinikwepa miaka yote bila sababu za msingi, halafu namchukua huyu muibo, huyu malaya ili umuoe. Ifunaya ikabidi aondoke tu. Bora ujue mapema, familia yako haiwezi kumkubali yule Mkristo, hawezi kuishi kwenye hii dunia yetu. Hamza yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya upendo alionao kwa Ifunaya. Hamza akamtaka Ifunaya amtumie message mama yake kuwa harudi nyumbani leo, kuna kazi anaifanya ofisini, kwa hiyo atalala hapa hapa ofisini. Ifunaya naye akafanya hivyo hivyo, lengo wazungumze kuhusu hatima mahusiano yao. Sasa Aisha akaja nyumbani kwa mama yake Ifunaya ili kuzungumza naye kuhusiana na Ifunaya. Mwanangu Ifunaya, nahisi kila kitu kipo sawa, si ndio? Aisha anachokitaka mama yake Ifunaya ajue kuhusu binti yake nini ambacho anakifanya. Akasema mwanawe Ifunaya anatembea na mchumba wangu Hamza Bello. Mama akamjua Hamza ni mtoto wa Imam Suleiman Bello. Aisha akasema ndiye CEO wa kampuni ya ujenzi ya Belusman. Mwanao anafanya kazi na Hamza kama PA wake na wamekuwa wakilala pamoja kwa muda sasa. Mama haamini kabisa hizi taarifa. Mama akapewa ubuyu mwingi kishenzi yani. Akaambiwa Ifunaya amekuwa akisafiri na Hamza mara nyingi tu pamoja na mitoko ya mara kwa mara usiku. Hata hivyo amemnunulia na gari kama mke wake vile. Haya, niambie, hivyo ndo mtoto wa mchungaji anapaswa kuwa? Mama akasema mwanaye amezaliwa upya katika Kristo na ana hofu ya Mungu. Kampuni imempa gari kwa kazi yake. Hata mme wangu anajua pia hilo. Aisha akasema amekuja kumuonya mama ili amuonye mwanaye akae mbali kabisa na mme wake, la sivyo Abuji itampa somo ambalo ni gumu sana kulielewa. Mama akapatwa na wazimu. Hebu fikiria, mtoto wa imamu amemuoa mtoto wa mchungaji. Utakuwa ni ushuhuda mzuri kanisani eh? Hebu subiri. Tumsifu Bwana. Kanisa, tumsifu Bwana. Nipo hapa kutoa ushuhuda kwa neema za Mungu. Mtoto pekee wa mchungaji Enoch amekuwa akitoka kimapenzi na mtoto wa imamu. Hiyo nzuri sana kwa ajili ya Jumapili, si ndio? Mama alifoka kishenzi kisha Aisha akanyanyuka zake akasepa. Asalamu alaikum. Maleko salamu mwenyewe. Sasa Ifunaya akarudi asubuhi akamkuta mama na mzee wako macho. Akasema alikuwa busy sana na kazi akalala huko. Mama akafikiri pengine alichoambiwa jana ni cha kweli aisee. Ifunaya akauliza, nani aliyesema? Aisha Usman, msichana ambaye unatembea na mchumba wake. Ifunaya akasema wao ni wapenzi tu, hawajawahi kulala pamoja. Kwa hiyo umekuwa ukitudanganya kwa hii nyumba kwa miaka yote hiyo. Umekuwa ukitudanganya kuhusu kazi yako, nafasi yako na kampuni, si ndio? Ifunaya akasema amemjua Hamza kitambo sana tangu akiwa shuleni. Ni mtu mwema sana yule. Mama akajua amekuwa akidanganywa kwenye kila kitu. Ifunaya akasema anampenda sana Hamza. He, huu ndo upendo, kuzamisha jina la familia kwenye matope. Mzee akamtaka achane kabisa na huu upuuzi. Akamtaka kama vipi hata kwenye hiyo kampuni asiende tena, na chochote anachokimiliki kutoka kwenye ile kampuni arudishe. Haya mambo ni mazito mno kwa Ifunaya. Mzee yule sio adui, nampenda Hamza. Kwa hiyo umemchagua yeye mbele ya familia yako, mbele ya imani yako. Maandiko yanaeleza Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 13 na kuendelea, msifungamane nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Matendo 15:9 inasema kuwa wala hakufanya tofauti kati ya sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Umeelewa tofauti? Umekosea. Kwa nini Mungu aliwakemea Waisraeli kwenye Kumbukumbu la Torati 7:3 na kuendelea huko? Inaeleza kuwa hawapaswi kuoa kutoka mataifa yanayowazunguka, wasije wakapotoshwa wakaacha kumtumikia Mungu wao, waanze kutumikia miungu mingine tu. Kingine, Mfalme Solomoni, mtu mwenye maarifa makubwa, kwenye Wafalme wa Kwanza hakutii agizo katika Kumbukumbu la Torati, akaoa wanawake wengi, akajikuta anaabudu miungu mingine tu. Kwa hasira Mungu akauvunja ule ufalme wa Solomoni, ufalme ambao alimwahidi Daudi baba yake Solomoni. Mungu hana upendeleo na ana upendo. Warumi 2:11. Upendo nilionao kwa Hamza hauwezi kuniondolea mlichonifundisha. Naona shetani ameushika moyo wako, lakini sikiliza, ikifika kesho haujavunjavunja hayo mahusiano yako, hautakuwa mwanangu tena. He, mzee kamaliza ise. Ifunaya atafanya nini hapa? Mama alimlilia sana Mungu. Anaona shetani ameingia nyumbani kwake aise. Noma sana hii. Huku Hamza naye amewekwa mtukati. Ni kweli umelala msichana wa Ibo? Ni kweli kuwa unalala mtoto wa mchungaji kutoka mashariki, si ndio? Hamza akasema kulala naye ni haramu na hata dini ya Ifunayo ni dhambi. Ukweli ni kuwa ameshamchumbia na huwa anakumbatiana na kuwa pamoja tu. Mzee akashangaa, nini kimekupata Hamza? Umeisahau dini yako? Umeisahau Qurani? Usiikaribie zinaa wala kumshika. Hamza, umesahau ni mtoto wa nani? Hamza akasema Ifunayo ni mpenzi wake na hakuna kosa hapo. Kuwa pamoja hakuna shida kwenye imani yake, kitu ambacho ni sawa na mimi pia. Mzee akamtaka achane na huu ujinga kabisa. Unaenda kumwoa Aisha kama tulivyopanga. Pale pale mzee akampiga marufuku Ifunayo kwenda kwenye kampuni yake. Mzee, hauwezi kunichagulia wa kumpenda. Nimezifuata sheria zako maisha yangu yote. Ni wakati wangu kufanya maamuzi yangu na mimi. Mzee akasema ikiwa niko hai hakuna mwanangu atakayemuoa msichana wa Kikristo kutoka mashariki. Pale pale mama naye akaingia, anataka kujua kinachoendelea hapa, maana akasikia kelele tu. Mzee akampa story kwa ufupi sana, lakini Hamza akakaza yupo kwenye penzi zito na Ifunayo. Hey! Mzee kuanzia hapo akamkataa kabisa mchizi, sio mwanaye tena. Mama aliomba sana lakini mzee amekaza tu, yani kaamua. Hamza alichokiomba kwa mama yake ni maombi tu, akaacha kila kitu kwa ajili ya Ifunayo. Washikaji walichokifanya ni kwenda kufunga ndoa ya kiserikali na wasimamizi wao walikuwa ni Christian pamoja na Zainabu. Noma sana isee. Kuna wakati maamuzi magumu yanahitajika ili kuipata furaha yako ya kweli. Watu wakasaini kandarasi pale, picha zikapigwa na kumbukumbu zikabaki kwenye vitabu aisee. Ifunayo akarudi nyumbani amefunga ndoa tayari. Kila mtu alikuwa amenunu na mbiwa, sio mama wala mzee, sura zimekunjamana vibaya mno. Ifunayo akasema leo ameoana na Hamza na hakurudisha pete ya uchumba kama alivyoambiwa. Hey, kwa hiyo umepingana na maagizo yangu, si ndio? Baba, Mungu haangalii dini, anaangalia upendo, anaangalia imani. Acha kumwangalia Mungu kama unamjua. Usimuhusishe Mungu kwenye upuuzi wako wewe. Umejipeleka mwenyewe kwa mwanaume ambaye hamjui Mungu. Umelichafua jina langu, umechafua utumishi wangu, umechafua hadi Mungu aliye hai. Kama huu upendo nimekosea, kwa nini amenipa amani? Hata Hamza akisema Allahu Akbar, siogopi, nahisi amani tu. Mzee hata kusikia hayo maneno hataki kabisa. Ifunayo akasema wanaabudu Mungu mmoja lakini wanaongea lugha tofauti tu. Mzee akasema kuanzia leo wewe sio mwanangu tena. Abebe vilago vyake kisha asepe. Ifunayo hakufikiria mara mbili unaambiwa. Akasema najua unachukia sana hili, lakini muda sio mrefu utaelewa kuwa huu sio uasi, ni upendo wa kweli, upendo ambao wewe unauhubiri. Hali ya mama ni mbaya mno huku, lakini mzee ajali kabisa. Hali ya Usman akaja kumtaka Suleiman ahakikishe hii ndoa anaivunja ili kuepusha aibu ambayo inaendelea huko mtaani, maana watu wanamsema vibaya mno, la sivyo ataondoa share zake zote kwenye kampuni ya Belusman. Mzee Suleiman atafanya nini sasa? Hamza akasema amefuata moyo wake, hakukusudia kufanya hivyo. Ulienda kumwoa mwanamke wa Kikristo. Hivi unajua watu wanasema nini huko? Mtoto wa imamu amemwoa mtoto wa mchungaji. Nilijua itafikia huko mzee. Mzee, nimemuoa na nitasimama naye. Kama unataka kusimama naye, jitoe kwenye jina langu. Mzee kuanzia leo kamkataa mchizi kabisa, hatakuwa mwanaye na ajihudhuru pia kwenye kampuni ya Belusman. Hamza akakubali kila kitu achukue, lakini hawezi kumchukua Ifunaya. Hamza na Ifunaya wakaja kuishi kwenye nyumba ndogo tu hapa. Rasmi wameanzisha maisha yao mapya kabisa. Wamepoteza kila kitu, lakini upendo wao wa kweli haujaondoka mioyoni mwao. Hamza akasema ataanzisha kampuni yeye na marafiki zake, japo kwa kidogo ambacho wako nacho, lakini kitawafanya wafanye kitu cha maana. Ifunaya alisherekea sana isee. Kipindi cha Ramadhani, Ifunaya akawa anaamka alfajiri kwa ajili ya kumwandalia daku Hamza. Licha kuwa yeye sio Muislamu, lakini anafanya hivyo isee. Hamza akawa na swali swala zote unaambiwa. Huyu mchizi amelelewa kwenye dini haswa. Huku Mary naye anaendelea na sala yake kama kawaida kwa imani yake. Hawa washikaji upendo umeunganisha, lakini haujaondoa imani ya kila mtu. Noma sana isee. Baada ya wiki Kadhaa kupita, Zainabu akaja kumtembelea Mary nyumbani kwake. Alifurahi kishenzi sana ise. Licha ya kuwa ni marafiki hawa, lakini pia ni mawifi sasa hivi. Noma sana hii. Mama Grace leo akaokota ujumbe Mary anasema na mimba ise. Alipiga kelele kishenzi yani. Hamza alipozipata hizi taarifa za mimba pia alifurahi kishenzi, unaambiwa. Familia imeongezeka sasa, baraka juu ya baraka tu mazee. Hamza akasema watamlea mtoto wao kwenye imani zote wakiongozwa na upendo bila upendeleo. Baada ya miezi 7 kupita, mamake Mary akaja kumtembelea mwanaye hapa. Ndo akaamini sasa kumbe mwanaye kweli ni mjamzito aisee. Akasema alielekezwa na Christian hadi kufika hapa. Mama akasema hawezi kupingana na kitu ambacho Mungu amempatia mwanaye. Mama anampenda kishenzi mwanaye, lakini mzee bado ana hasira kishenzi na mtoto wake. Si mnajuaga wazee walivyo. Muda wa kujifunguka umefika. Mary yupo tayari kwenda leba na nini, lakini cha kufurahisha ni kuwa kila mmoja mama yake amekubaliana na hii ndoa, wana amani ya mioyo kabisa. Hatimaye mtoto akaja duniani, Mama Grace akawa mtu wa kwanza kabisa kumbeba huyo mtoto. Lakini huyu mama ana kisirani kishenzi unaambiwa. Mama akaanza kuichunguza hii nyumba na nini, lakini akashangaa kuona maandiko ya Kiislamu yamezagaa kila mahali, hakuna ya Kikristo. Ikabidi aulize, yako wapi maandiko ya Kikristo yanayoonyesha jina la Yesu? Ifunaya akasema ni ukuta wake huu. Wa kwako uko wapi? Ifunaya akamtaka mama yake aachane kabisa na hii mada. Niachane nayo? Ipo siku utaniambia nisisali humu ndani kwa sababu ni nyumba yao, si ndio? Kingine, kuna siku nitakuja kumtembelea mjukuu wangu nikute maandiko ya Kiislamu usoni kwake. Pale pale akafika mamake Hamza ameongozana na Zainabu. Basi shangwe lilikuwa kubwa mno hapa. Sasa mamake Hamza akiwa na swali ya alfajiri, akaja mama Grace hapa akawa na sali kwa makelele kishenzi unaambiwa. Lengo lake tu amkere mamake Hamza, mara aanze kumwigilizia na vyoswali na nini, ni noma sana ise. Ifena alikuwa anamtazama tu, ikabidi asogee sasa. Akamtaka atulie, maana mtoto anaweza kuamka huko. Lakini mama hakukoma, akaendelea kumkera zaidi mamake Hamza hadi akaondoka eneo la tukio ise. Lengo lake mama Hamza asiendelee kusali. Noma sana mazee. Baadaye Ifuna akamfuata chumbani mama yake na nini, akasema mama yake Hamza analalamika, hapewi muda wa kumbeba mtoto. Nawezaje kumzuia mtu kumbeba mjukuu wake? Amesema kila akitaka kumbeba mtoto unasema maji bado hajamaliza kutakaswa. Hiyo ni kweli, natakiwa kuwa makini sana, lazima nimlinde mwanangu kabla hajamuosha na maji yao ya mizimu. Mama Ifuna yaamini kabisa kwenye imani ya Kiislamu, anaona kuna vitu havipo sawa kwao, ndio maana hataki kabisa mama yake Hamza ambebe mtoto aisee. Ifuna akasema kesho itakuwa ni zamu ya kubeba mtoto kwa mama yake Hamza. Hamza aliporudi kutoka kazini, mama yake akaja kushtaki kuwa anakatazwa kumwosha mtoto eti kwa sababu hajaombea maji ya kumwoshea mtoto. Tangu lini maji ya kuoga yakahitajika kutakaswa? Mama, unapaswa kuelewa wanavyofanya mambo yao. Halafu leo asubuhi wakati anasali, nilisikia anasema moto, moto, moto. Nikafikiri nyumba inaenda kuwaka moto. Mama, nakuomba kwa jina la Allah, hivyo ndo wanavyosali, waelewe na uwavumilie tu. Sasa hii ndo kubwa zaidi. Nilipotaka kumbadilisha daipa mtoto, akanikataza. Akasema nataka kuvunja nguvu ya uchafu, siyo ya ombe na nini. Hicho ndo nini sasa? Hamza akamtaka awe mvumilivu tu mama yake aisee. Sasa kila siku ikawa rugagonga na kwenye kusali. Huyu anasali kimya kimya, mwingine anasali kwa sauti. Ili mradi tu akerane. Pale pale Ifunaya akamleta mtoto ili mmoja amlishe. Mama Hamza akamwahi na nini, lakini mama Ifunaya naye akagoma. Wakaanza kumgombania mtoto sasa. Kila mmoja alikuwa anamtaka. Ifunaya akaona aondoke tu na mwanae, maana hii sasa ni vita. Wazee wakabaki wanashindana tu kwa kupiga makelele aisee. Sasa chakula cha leo amepika mamake Ifunaya. Zainabu akamsifia kishenzi yani. Huyo hawezi kusema, wewe mwanamke wa Ibo kutoka mashariki. Kusini mashariki tunapika vizuri mno. Sisi sio kama wengine wanaweka vitu kwenye maji tu, halafu wanasema eti wamepika supu. Hata sisi wanawake wa kaskazini tunajua kupika na kinakuwa na ladha hasa. Halafu tunapika kutoka moyoni. Hatuweki pilipili nyingi kama nyie. Unaweza kula chakula bila pilipili. Halafu subiri, kuna kitu umenikumbusha. Uliniita mwanamke mfupi, si ndio? Sasa nakwambia hivi, nitasimama kwenye kichwa chako, nianze kugalagala. Nitakupiga picha hivi ulivyo sasa hivi, nimtumie Alhaji. Haujajifunika mwili wako na wanaume wanakuja tu hapa. Hili likamchoma sana mamake Hamza. Nitashughulika naye humu ndani. Wakaanza kubishana hapa. Ikabidi Zainabu aingilie sasa. Akabadilisha mada kabisa. Akasema na habari njema, nasafiri kwenda Kaduna kesho kwa ajili ya nikaa. Mama Ifuna yakaa hajui maana ya nikaa ni nini. Umesema nikaa? Neka, neka. Vyovyote vile ina maana gani hiyo? Hamza akasema ni ndoa ya Kiislamu. Mama akasema hiyo ni nzuri sana. Umefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Hebu angalia, hii ndo tunaiita ndoa sasa. Unaenda nyumbani kufunga ndoa halali, sehemu ambayo wazazi watakuwepo, familia itakuwepo, wanakijiji pia watakuwepo, wazee wanakupa baraka nyingi sana. Hongera sana, sio kama wengine wanafanya za kwao tu nyuma ya nyumba. Mama Hamza akasema ndoa ni ndoa tu, hata kama ikiwa ni ndogo au kubwa, kinachohitajika ni ile amani inayopatikana nyumbani. Unadanganya, ndoa inapaswa ifanyike kwenye njia sahihi, kila mtu ashuhudie, wazazi wawepo na kila mtu Mama, unamaanisha nini? Ulimuiba? Yes, ndo alimfuata. Usilete ujinga wako hapa. Ndoa ni ndoa tu. Mlifuata taratibu za ndoa, mlilipa mahali, hamjafanya chochote kile. Hamza akashindwa kuendelea na msosi aise. Mama yake akapiga kelele kishenzi unaambiwa. Kwa hiyo mume wako ndo yuko hivyo, akichukia anasimama anaondoka, si ndio? Wakati mama Hamza akiwa jikoni, mama Ifuna yakaja. Kazi yake ni kuponda tu. Hii ni mia ni kuka, moja ya supu nzuri zaidi kule kwetu. Hii ndo nzuri, inaonekana kama matope hivi. Haya si matope yamechanganywa na nyama. Nikwambie hii ni supu imetengenezwa na majani ya mbuyu. Ni nzuri sana kiafya hii, ina madini ya chuma na vitamins. Usije kuleta huu upuuzi karibu na mjukuu wangu, sawa? Ni kila hiki lazima mimi nikaombewe. Bora hiki chakula kitakuponya mwili wako kuliko chakula chako kinachokufanya unenepe ovyo na upate pressure bure. Michambo ikawa mingi sana hapa, kila mmoja alikuwa anavutia kwake. Sasa mama Ifunaya akaanza kushusha moto hapa. Mama Hamza naye akakimbilia kwenye maji ili auzime huo moto. Huyu anamwagia maji mwenzake, mwingine anampiga na matonge ya ugali huku anaita fire. Vituko tupu na mbiwa. Wakati mama Ifuna anaongea na mume wake, akaambiwa anapaswa aache ugomvi, atengeneze amani kwenye nyumba ya mwanae. Akatakiwa aonyeshe upendo kwa mamake Hamza na kila mtu aliyoko ndani. Hamza leo akataka kuzungumza na wazee wake kuhusu jina la mtoto. Kila mmoja akapendekeza jina lake pale na nini. Mlezi akasema baada ya kusali sana na kuomba akapewa jina la Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mama Hamza akasema aitwe Abdurrahman Hamza Bello, inamaanisha mwingi wa rehema, hata malaika watamheshimu huyu. Hilo jina ni refu sana, kabla hajamaliza kujifunza kuliandika atakuwa amemaliza shule, halafu linaonekana kama dawa ya kikohozi hivi. Bora hili jina sio la wote kama Emmanuel. Bora linafahamika mbinguni pia. Hamza akaona anachokitaka akipati hapa, ikabidi asepe tu kwa asiru na mbiwa. Sasa mamake Hamza leo kuna filamu alikuwa anaitazama, sauti ilikuwa juu kishenzia na anaenjoy tu. Muda huo mamake Ifunaya alikuwa amekula pozi pembeni tu anamvutia upepo. Pale pale akaingia Hamza, akashangaa kuona familia yake na amani hivi. Hivi ndo unasema kuna amani? Hamza, hii ndo unaiita amani? TV inavyopiga makelele kama wanawake wa sokoni. Hakuna amani hapa Hamza. Na angalia filamu. Kwani ni kosa langu wewe kutokupenda furaha? Hii unaita furaha? Hiki ndo kimekuwa kikiendelea tangu asubuhi. Anabadilisha filamu za kihausa tu. Sielewi kwa nini majirani hawalalamiki na hizi kelele. Hamza akamtaka mama yake kama vipi apunguze sauti ya TV. Wanatulipia umeme, TV ni yao. Hata Mungu hapendi makelele. Makelele ni dhambi kwa Mungu. Ni bora uzime kabla hujaitoa nguvu ya Mungu humu ndani. Kama hapendi kelele, yes mnapiga mziki kanisani. Kwa hiyo umeanza kuongelea vibaya mziki wa kanisani, si ndio? Wewe mwanamke mfupi kama kidonge, nitakukalia kichwani na mimi nitasimama kwenye kichwa chako, nitahakikisha na kushusha chini hadi ufe. Wakati wanabishana hapa, Ifuna yakapiga kelele chumbani. Alikuwa anasema mtoto apumui aise. Hey, ikabidi wote waelekee huko. Hali ya mtoto ilikuwa mbaya sana. Madaktari walikuwa wanapambana sana kuhakikisha anapata uhai tena aise. Kila mtu amechanganyikiwa unaambiwa. Mama Ifunaya akampigia simu mume wake ili aje eneo la tukio. Mama Hamza naye akaagiza Imamu Suleiman aje hospitali. Kweli bana, Pastor Enoch akafika eneo la tukio na nini, akaungana na familia yake. Baada ya muda, Alhaji Suleiman naye akafika eneo la tukio. Hamza amelelewa kwenye hekima sana aise. Akamwonyesha mzee wake heshima zote unaambiwa. Licha kuwa walikuwa wamegombana hapa. Alhaji akatoa maombi yake kuwa aliyempa uhai mtoto basi atamrejeshea tena. Dokta akaleta taarifa kuwa mtoto ni mzima, kila mtu akashukuru Mungu kwa imani yako naambiwa. Lakini hali yake ni mbaya sana. Kila mtu akasizi tena. Dokta akasema ana tatizo linaitwa hypoplastic left heart syndrome. Huu ni ugonjwa wa moyo ambao upande mmoja wa kushoto wa moyo haukui vizuri. Kwa hiyo sasa hivi moyo hauwezi kusambaza oksijeni ya kutosha kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunahitaji upasuaji wa haraka wa moyo. Ifuna yakataka kuzimia mazee. Mtoto mdogo lakini anaenda kufanyiwa upasuaji aisee. Noma sana hii. Dokta akasema kinachohitajika hapa ni maombi yao ya pamoja tu. Mama Ifuna akasema watasali. Unajua sisi madaktari ni binadamu tunapambana kadri ya uwezo wetu. Sehemu iliyobaki tunamwachia Mungu afanye kazi yake. Watu wakaingia kwenye maombi tena. Wakati upasuaji unaendelea kufanyika, kila mmoja akawa anasali kivyake vyake kwa imani yake hapa. Walisali kwa muda mrefu sana mazee. Kila mmoja alikuwa analia na Mungu wake anavyojua. Pale pale akaja daktari akasema upasuaji umeenda vizuri. Kila mtu akashangilia kinoma. Maombi yao yamejibiwa sasa mazee hapa. Si mnaona eh? Pale pale daktari akaletewa habari nyingine tena za kutisha. Mtoto amezidiwa tena. Hey! Hali imebadilika, furaha ikageuka kuwa kilio aisee. Noma sana unaambiwa. Sasa ikabidi waungane kufanya maombi ya pamoja. Mchungaji akamshika mkono imamu, waliomba kwa hisia kali mno mazee. Walisali wakasali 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 tena. Pale pale wakaletewa taarifa mtoto amekaa sawa. Mungu amejibu maombi yao ya pamoja hapa. Tunaweza kutofautiana dini, lakini Mungu wetu ni yule yule. Tukiunganisha maombi yetu tu kwa imani, Mungu anatenda miujiza zaidi ya ile ambayo tulikuwa tunatarajia aisee. Kuanzia hapa Pastor Enoch pamoja na Imam Suleiman wakawa ndugu kabisa. Hakuna chuki tena ya kidini katikati yao unaambiwa. Baada ya hapo ikafanyika sala nyumbani kwa imamu, sala ambayo ilihudhuriwa na mchungaji Enoch pamoja na familia yake. Imamu akasema kama wakiishi kwenye upendo wa namna hii, basi maisha yao yatakuwa ya furaha sana. Hebu fikiria mtoto wa mchungaji ameolewa na mtoto wa imamu, na bahati nzuri wamebarikiwa mtoto wa kiume. Sasa mamake huyu mtoto amemuita jina la Hope, yani Tumaini.
Lakini pia mwanangu amempa jina la Fata Allah. Kwa hiyo mtoto anaitwa Hope Fata Allah. Pastor Enoch akasema namna bora ya kubadili matatizo kuwa furaha ni kuondoka kwenye eneo la udini kwenda kwenye upendo na imani. Hapo ndo tunaweza kuona kila kitu ambacho kinatuzunguka ni kizuri kwetu. Imamu na mchungaji wamekuwa familia moja sasa. Imamu akatoa baraka nyingi sana kwa vijana wake waende wakamlee mtoto wao vyema, Hope Fata Allah. Mchungaji akasema hata Yesu mnamuita nani nyie? Kwenye Kurani ni Isa. Alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Mziki mnene ukafuata hapa mtu wangu. Basi ilikuwa ni bata tu naambiwa. Watu walichezao, yani waliserebuka vibaya mno. Naamini kuna kitu umejifunza hapa. Inatakiwa kuwa rahisi tu. Lameki amoe Shadia bila masharti yoyote yale, wala kipingamizi cha dini, bali waunganishwe na upendo na sio dini zao, na watu wafurahie tu. Baada ya muda kupita, Hamza akarudishwa kazini kama kawaida. Ataenda kufanya kazi kama CEO kwenye kampuni ya ujenzi ya Belusman. Basi shangwe likawa kubwa mno hapa mtu wangu. Sasa nikwambie tu kwamba tamthilia My Demon itakujia kuanzia Aprili 12, 2026 kupitia YouTube channel ya Nyota Flix. Cha kufanya wewe nenda ka subscribe pale na ubonyeze alama ya kengele. Lakini nikwambie tu kwamba hii tamthilia inaenda kuleta mapinduzi ya filamu kali sana za kusisimua hapa nchini Tanzania. Hapo utakutana na wakali wa hizi kazi. Yupo Abi Batazali ndani ya mjengo. Lakini pia mimi mwenyewe kama Nelson nitakwema humo ndani. Bisinta si unamjua? Hebu kula kionjo hicho kwanza, halafu tukutane Aprili 12, 2026 kwenye YouTube channel ya Nyota Flix.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Ni kukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina. Sitaki tena mambo ya utamaduni, sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu, mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma.